Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kimeweza kuwasili katika nchi ya Misiri kuweza kumenyana na kikosi cha Al Ahly katika mchezo wake wa pili wa robo fainali, mchezo ambao utaamua ni nini Simba wataweza kukifanya ili kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali. Lakini baada ya Simba kuwa wameweza kuwasili nchini huko Misri, mchezaji alikuwa akikipiga katika ligi ya Tanzania Young Africans anayekwenda kwa jina la Fiston Kalala Mayele ameonekana akizungumza na viongozi na baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba Sports Club, na huku akiwapa moyo kuwa waweze kujitahidi na kufanya vizuri. Anaamini Simba ni timu kubwa na ni timu yenye uwezo mkubwa na itaweza kufanya vizuri na makubwa katika mchezo huo utakaochezwa siku ya tarehe 6 huko nchini Misri dhidi ya Al Ahly. Fiston Mayele ameweza kusema kuwa Simba waweze kucheza vizuri na waweze kuijua Al Ahly ni timu ya aina gani, kwa sababu ni timu kubwa na ina ubora mkubwa kabisa katika bara la Afrika, lakini pia na duniani kwa ujumla. Lakini pia Fiston Mayele ameweza kusema kuwa Al Ahly ni timu ambayo anaijua vizuri kwa sababu amecheza nayo akiwa na kikosi chake cha Pyramid katika ligi ya Misri. Lakini pia ameweza kusema kuwa mashabiki wa Simba waweze kuisapoti timu yao na waweze kuipa nguvu ili wachezaji waweze kujituma na kuweza kufanya mazuri na makubwa. Fiston Mayele ametembelea kambi ya Simba Sports Club huko Misri na ameweza kuongea na viongozi pamoja na wachezaji, lakini pia ameweza kusema kuwa anatamani kurudi katika nchi ya Tanzania, hasa aweze kucheza katika klabu ya Simba kwa sababu ni timu ambayo anajua ina uwezo mkubwa na ina mambo mengi na ina ndoto nyingi kabisa katika tasnia ya mpira wa miguu. Hivyo basi mashabiki wa Simba Sports Club wajiandae kwa lolote baada ya msimu kuwa umemalizika, na hiyo ni baada ya Fiston Mayele kusema kuwa baada ya msimu kuwa umemalizika mambo yote yatawekwa hadharani na itajulikana kama anarudi Tanzania. Lakini pia amesema anatamani kurudi Tanzania kwa sababu ni nchi ambayo anaipenda, ni nchi ambayo ina mashabiki waliokuwa wazuri na mioyo safi. Lakini pia ameweza kusema aombe Mungu ili mambo yaende vizuri na uongozi wa Simba ukiweza kuzungumza naye vizuri ataweza kurejea katika nchi ya Tanzania, hasa katika klabu ya Simba na kuweza kuendeleza mpira wa miguu. Tunajua kabisa Fiston Mayele ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ni mchezaji mwenye profile kubwa katika bara la Afrika, lakini pia ni mchezaji ambaye ameweza ama amewahi kutwaa kiatu cha ufungaji bora katika ligi ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia tunajua uwezo wake katika nchi ya Tanzania, amewahi kuwa mfungaji bora kwa kufunga mabao 17 akilingana na Saido Ntibazonkiza mchezaji wa Simba Sports Club. Fiston Mayele ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ni mchezaji mwenye ubora, hivyo akiweza kutua Simba ataweza kufanya makubwa na mazuri kwa sababu ligi ya Tanzania anaijua vizuri na ataweza kufanya yaliyokuwa mazuri na ya kushangaza na kuweza kuifanya Simba kuwa timu nzuri na timu yenye ubora mkubwa kabisa katika nchi ya Tanzania, lakini na bara la Afrika kiujumla pamoja na dunia kwa ujumla. Ni nini maoni yako mwana michezo na mwana soka kuhusiana na taarifa hii baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kutembelea kambi ya Simba Sports Club huko Misri na kuweza kusema kuwa mambo yanaweza yakawa vizuri na akaweza kurejea katika ligi ya Tanzania baada ya kuwa msimu umemalizika huu wa 2023-24. Je, unatamani Fiston Mayele aweze kurejea katika Ligi ya Tanzania hasa katika klabu ya Simba Sports Club? Andika maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi mwanamichezo na mdau wa soka unazungumzia kuhusiana na taarifa hii. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nasi ama kutazama chaneli hii ya Semaji la CAF TV, usahau kusubscribe pamoja na kulike na komenti ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani. Asante sana kwa kutazama chaneli ya Semaji la CAF TV.